Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, mimi ni wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Nyinyi wenyewe mko mnajionea jinsi Nyangezi batoto ya masomo banatoka mu masomo mbio sana, bakikimbia masasi, maana masasi inaanza kusikilikana mu centre ya Nyangezi. Manake ni kusema bitu binakuwa matata mu niveau ya centre ya Nyangezi. Benye biko mumosho banaanza nabo funga vitu yao, sababu banaanza sikia bitu binakuwa matata. Yani acha nikwambie tu kama les choses graves ici, donc nikwambie kama Nyangezi la patrie ou la mort kabisa, mwisho ya mambo yote kitaeleweka. Donc ni kusema hakuna vitu vya kusikiana haya, bagaoko banaanza jiuliza bitakuwa namuna gani, paske batoto ya mama biko hapa banaendelea kutuambia kama mambo inakuwa mbaya sana. Donc ni kusema ngambo ya Nyangezi, Nyangezi vitu vinakuwa vitu vinayoyoma Nyangezi kabisa, vitu abiko mzuri mu niveau ya Nyangezi kabisa, vitu vinakuwa mbaya. Ni mimi wako Kolo Mboka, Kolo Mboka mwenyekiti mwenyewe. Naona ndugu yetu ameniita, lakini sijui nitafanya namna gani. Alo papa.
Jambo jambo baba.
Jambo jambo sana ndugu, habari kule kwenye mapambano yenu kule?
Huku kabisa tunaendelea na mapambano, ingawaje udhaifu wa mamili na manjaa, ila sisi tunaendelea kabisa na mapambano kabisa.
Ndiyo, hapo uko mbele ya mikrofone, uko mbele ya mikrofone.
Tunaja.
Yani umeniita niko deja mu studio, me hakuna vya kufanya. Bo, nilitaka tu kukuuliza mapambano unaona binaendeka namna gani?
Bo, tuko kabisa, tunaendelea,
Eh.
hatuna haja kurudi nyuma, tunaendelea kabisa na mapambano, tunasonga kabisa.
Manake mpaka KIELEWEKE.
Mpaka KIELEWEKE kabisa, mpaka mwanandani na Kagame aitike gisi ndio Wakongomani ni watu wenye nguvu.
Batu mingi biko banajuliza eske maraba amutarudia nyuma, ni kuendelea mbele juu tunazoea kama munakiaka munapiga kisha tena munarudia na wazia na adui alikuwa shazoea vile. Sasa nyie munaambia population nini ya Bukavu?
Population ya Bukavu kabisa ni kukua, kila mtu akuwe mumwake, asikilize baada ya changamoto ya baada ya vita kabisa, juu hapa ni changamoto moto kwingine, mpaka KIELEWEKE, tufike mpaka ndani, hata pia Ruzizi yenyewe tuitoboe.
Mwitoboe. Sasa tuko tunajiuliza hivi sai kwa sasa hivi sai muko munapigania wapi?
Antukapa tulianza saa ine tulianza saa 4 na Walungu pale Nyangezi kabisa, ila sehemu ambapo tunapatikana sijui jina ya hii mwingine, sijui jina ya mwingine, ila tuna haja kabisa leo territoire kabisa tuikamate mzuri.
Eh, eh. Haleluya. Mi najazwa. Donc hapa sai tuko na ndugu yetu ambaye anashimamia wazalendo hapo Nyangezi kwa muda huu, na akiwa ng'ambo akishimamia Nyangezi na Kabamba, ni Kabamba ni Katana.
Kabamba Katana.
Kabamba, Katana na wengine Nyangezi, lakini kwa sasa hivi wako ndani ya milima wakipanda ili kwamba wapate kusaidia wandugu zetu ambao wanakuwa hapa Nyangezi na kitaeleweka. Mimi nasikia mumosho batu bananza sikia masasi, bananza sikia masasi mumosho na bamwa bananza kimbia.
Sana antukawa wakimbia viko wanakimbia sana, tumeshapata hiyo habari kabisa.
Sasa population munaichunga, munachunga population ama ni yenye iko deja mu sur terrain kwenye muko munapigania, muko munaichunga namna gani?
Mpaka KIELEWEKE. Population tumeshaambia wasiofu, ni watoto, sisi tuko watoto wao, hatutaharibu population, kwani ndio tunaitetea tetea population na nchi.
Mm.
Waambia wawe makini tu ndani ya nyumba zao, wasitawanyike tawanyike kiolela.
mpaka wasikie jinsi moto inazimika. Hapo ndipo watakapopata namna ya kutembea.
Bamoya biko banazania seme akose bazalendo biko bana badanganya. Mimi nabambia mie muzalendo adanganyake juu awezi danganya mu budongo yako. Kitu kenye kiko tunajua kama depuis busubuhi muma wite ndio nilisikia mie kama munaanza kuwakisha moto kule, nikatafuta namba yako nikaikosa, lakini nilipima pima kuitaita, mimi naona sasa niko mu nani, unapita unanisemesha. Nashukuru sana. Sasa hivi munaelekea Nyantende, munaelekea kusantre ya Nyangezi. Ungependa utufahamishe pale kama si rahisi. Halo ndugu yangu.
Samani sana, kuna mtu anapigia simu, ni kiongozi mwingine anapigia simu akipita sehemu nyingine hapa.
Okay, sawa basi,
Kwanza nikupokee.
acha kwanza uongee na kiongozi, baadaye tutakuya kuongea baadaye, uniexplique gisi mambo yote iko, nitakuita tena mara nyingine. Asante sana wandugu wapendwa, huyu ni kiongozi mojawapo ya wazalendo ambaye ameongoza ng'ambo ya Nyangezi, lakini kwa sasa alikuwa pale pale Nyangezi, lakini anaongoza zaidi sana Kavumu na Kabamba. Donc ni kusema ya kwamba ni wote ni watoto wa Rade ambao kabisa ni wazalendo biko déterminés ku microphone yetu na biko déterminé direct na Nyangezi. Donc nikwambie tu kama tunapasha kuwa kabisa tuko kabisa hewani tukiwa pamoja nao wote, na labda tutaendelea kuwaita ili kwamba tuulize biko wapi, biko ae, yani bale bandugu yetu munafika wapi, kusudi tuendelee kuambia population mahali ambapo mambo imefikia kwa muda huu, na ni ya lazima sana kabisa, wandugu wapendwa wa population ambao mmekuwa ng'ambo ya centre ya Nyangezi, na nyinyi ambao mmekuwa pale Mumosho, na nyinyi mnakuwa Nyantende, na nyinyi mnakuwa Panzi Kamagema, na mnakuwa Bukavu, mujilinde vagabondage, mujilinde kuzunguruka zunguruka kwenda huko na huko, maana bitu abiko mzuri, l'air est grave kabisa, inabidi tuwe makini kabisa, tuwe makini kwa kuendelea kabisa ndani ya kazi ya ambayo tunapenda tuwaambie, yani wazalendo wako direct kabisa mukazi. Donc équipe epola te, bandeko na biso bakomi déjà na travail moko ya makasi, bazali awa mpona kolibérer mboka na biso, kokitisa yango na kati ya monguna, na maboko ya monguna. Monguna koyoka lelo oyo eza makambo ya mabele. Oyo eza likambo ya mabele, mabele na biso ifale torécupérer yango, eh? Sikoyo tokokota jusqu'à ti na ti, batasikilia kumwili yao, adui hata sababu kenye kilipita. Ni vile kabisa, wandugu wapendwa, tunaendelea kabisa kujiuliza mambo jinsi ilivyo huko huko Nyangezi. Nilimwambia kama inabidi tunatafuta ukweli na ukweli ni hii. Bazalendo depuis asubuhi balilamuka asubuhi kabisa, bakianza mapambano hapa mutani Nyangezi, mahali ambapo banaita Musheni na mahali pengine banaita Mbiza, njo kwenye balikuwa biko banapigania na adui bamemkimbiza kabisa, bamempandisha njia za yulu. Ewane, mambo iko matata kabisa, mambo iko matata mpaka kieleweke. Donc mpaka kieleweke, hakuna blague, mpaka kieleweke. Donc tunataka vitu vieleweke katika mwaka hii na tariki hii, mwezi ya sita, mwezi wa saba na mwezi wa mnane vitaeleweka Bukavu na Goma. Na hapa si c'est bien, Adui atafika mpaka kwa mama yake. Donc ni kusema situation sécuritaire totalement confuse ce matin depuis 10 heures Nyangezi, na Nyangezi iko mtaani mu territoire ya Walungu. Nouveau affrontement entre Wazalendo et les éléments de AFC M23 qui ont repris ce matin vers Weza, Mulende, Businga, ehe, na Musheni njo kwenye biko banapigania textuellement njo kwenye mabali ziko zinapigania, lakini benye biko déjà mu centre ya Nyangezi bananza ona kama bitu haiko vile vya zamani vya kurudia nyuma. Ah, ah. Donc ni kusema ya kwamba batoto wetu banaendelea kufanya kazi na kumfyeka adui kiasi kikubwa. Nyinyi wenyewe mmesikia gisi gani mzalendo mkuu kabisa ametuambia hapa donc ni kusema ametuambia ya kwamba mambo inakuwa mazito na wao kabisa tangia asubuhi biko banabundana, biko banabundana kabisa, biko banabundana sana tena sana, na kwambia kama mambo iko matata, hakuna kurudi nyuma, ni kwenda mbele. Na leo mpaka balale mu centre ya Nyangezi, mu centre ya Nyangezi, juu aux alentours ya Nyangezi yote banakuwaka biko pale. Sasa il faut balale mu centre, mu centre, mu centre ya Nyangezi. Ni hatari kabisa ndugu yangu, haiko blague, haiko mzaa, haiko mzaa, mambo inaendeka ku champ de bataille kabisa, vitu viko utamu, viko utamu sana kabisa, bila shaka kabisa. Tunataka kabisa tuoneshe nguvu, tuoneshe kama Kongo na biso équipe epola te, tokobundana jusqu'à ti na ti, hakuna vya kusema oh nini nini nini. Mpaka mwisho batayua bakoyoka eloko. Monguna alingi kondima, lelo akondima, bakondima bakoyoka. Mambo haiko ile ya zamani papa, hapa mambo imechafuka kabisa, eh? Kabisa mambo imesha kuchafuka kabisa mu niveau ya Nyantende huko kabisa, bitu vinakuwa makali bwana, eh? Bitu vinakuwa makali, bitu vinakuwa makali, bitu vinakuwa makali sana. Mambo inakuwa ni danger, manake hakuna vitu ya kuhurumiana, ni kupigana mpaka mwisho. Na shi tuko tunabaombea maombi yetu ya siku mbili ya miezi 2 inaendelea kabisa, na tukiomba ili kwamba watoto wetu wapate kushinda vita, na vita hivi tutavishinda kabisa bila shaka. William Ruto ameibua hasia kali kabisa miongoni mwa raia wa nchi hiyo kufuatia matamshi yake akiwataka polisi kuwalenga risasi na miguu waandamanaji watakaozua vurugu, akisema serikali yake haitavumilia tena aliyowaita wahalifu. Donc ni kusema William Ruto kwa Kiswahili ile ya kule kwabo Kenya, ile Kiswahili ambayo naona sikia inapingama. Ehe, donc kwa Kiswahili hii ambayo ameandika hapa anasema ya kwamba William Ruto, president wa Kenya, anatamka mbele ya hotuba ambayo aliyosema, anasema hatavumilia waandamanaji, hatavumilia mtu yoyote mwenye atakuwa na ile wazo ya kuandamana. Manake anaambia polisi autorisation de balle, mwenye anakuya kuandamana, piga masasi mumigulu, masasi ya kweli, vunja migulu ya watoto. William Ruto unaka mutatokaka aseme vunja migulu ya batoto tutatunza, ndio vile anasema, ase mpige mumigulu.
Donc selon RFI inatangaza inasema kwamba William Ruto ametoa amri kwa polisi ya Kenya ya kwamba mtu yeyote atakaye undamana ampige risasi kabisa, bila shaka kabisa. Ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni hatari kabisa. Kama ni hivi njo ba président africain batakuwa banawaza, manake sasa mutu hatasemaka tena kitu na mutu hata déclaraka tena droit yake, manake ni kuikala calme sasa. Biko wae tusikie gisi mambo inafika hapa. Chers compatriotes, chers parents, chers professeurs, chers messieurs et le directeur de l'institution à Nyangezi, Nyantende, Bukavu, l'heure est grave, luttons des vagabondages et gardez vos enfants très bien à la maison. Gardez les enfants très bien à la maison. Grâce au Wazalendo, aucune personne a été tuée à Nyangezi du côté de la population civile. Chers compatriotes de Nyangezi, mbone jana tulibaambia kama akuta kuwa maactivités leo Nyangezi zote, mais les autres ne comprennent jamais. Dans quelques heures, meeting de Wazalendo à Nyangezi. Kwa saa kidogo bazalendo batafanya meeting ku centre ya Nyangezi pour mettre en garde les parents qui ne comprennent pas. Munasikia manake pale kwenye balisha sogea bashafika, batafanya saa kidogo, batafanya ko meeting, tutaitia en air na hapa kabisa itakuwa mzuri sana kabisa, tutatia meeting en air kabisa ya kabisa wazashu, watoto wa mama wamekuwa wamefika kabisa na shangwe tele. Shangilieni Bwana, shangilieni Bwana, shangili ye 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 ye, shangili ye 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 ye. Watoto wamekuja, watoto wamekuja, watoto wanakuya yeye, watoto wanakuya ye. Hapa ni danger, hapa ni bisoka, tunasema bisoka muelea tunawaambia kama hapa kabisa situation iko bien kabisa. Bazalendo banatangaza kusema ya kwamba kwa saa kidogo batakuwa bamefanya kabisa kukutanisha wa ndugu wote wa maquartiers mbalimbali ili kwamba wapate kuwaonesha ya kwamba haiko mzuri kuvagabonder. Sasa hapa ni danger. Tout commence vers 3 heures du matin avec l'arrestation des discrètes de général Maurice Nyambo et directeur de cabinet de Tshiwewe dans violation des communications officielles. Tshiwewe naye anaonekana kabisa katika watu ambao wanalengwa kupana nchi, yani kuuzisha udongo wa mababu. Tulisema kila mtu wote mwenye alikulaka kufranga ya Goma na Bukavu atazinyamba bake wote mwenye anayatu kama alikamataka rushwa atazinyamba. Tshiwewe na directeur de cabinet yake bote biko kwanza ndani, banabatia ndani kule Kinshasa ili kwamba baulizwe Goma ilikamatiwa namuna gani? Goma ilikamatiwa namuna gani? Hmm? Unasikia? Goma Ilikamatiwa namna gani? Donc il faut banaulizwa, il faut kabisa wanauliza bale bajamaa bale ba General Tshiwewe banani bote bauliziwe kabisa, baulizwe Goma ilikamatiwa namna gani na Bukavu ilikamatiwa namna gani. Donc bote banapasha pigana mpaka mwisho na tutapigana mu niveau yote, politique, justice na mengineyo yote kabisa, itakuwa ni mzuri sana. Asante sana, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa ili kwamba nipate kukupatia moja kwa moja.